Jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Tuendelea na darsa yetu ya tafsir ya Suratu Nisa, na tuko katika aya 23. Aya yenyewe yazungumzia wale wanawake ambao kwamba wamezoharamishwa kuwaoa. Na wiki iliyopita tulizungumza kwamba wanawake walioharamishwa kuoa wako wale ambao kwamba wa milele hufai kuwaoa, na kuna wale ambao kwamba si wa milele, kuna mawani ambazo kwamba zipo na zikiondoka zile mawani utakuwa ni mwenye kuwaoa. Tulieleza kwamba wale ambao kwamba ni wa akrab na wanasab wote hufai kuoa isipokuwa sampuli nne, na ambao wameelezwa katika Suratul Ahzab: mabinti wa ammi na washangazi, na mabinti wa khalo na khalat, wa mjomba na yule dadake mama, ndio wafaa kunini kuwaoa kwa yule ambaye kwamba atakaowaoa, atakaye kuoa. Lakini mama hufai kumuoa, nyanya hufai kumuoa, ummul haqiqi wa ummul majazi. Tukasema ummul majazi ni wale ambao kwamba nyanya kuendea juu, ummul haqiqi ni mama ambaye amezokuzaa. Ila hatukueleza hikma kwa nini kukakatazwa hawa wasiolewe. Kama Qur'ani atuambia hurrimat alaykum ummahatukum, mumeharamishiwa kuwaoa mama zenu, wa banatukum, na mabanati zenu, wa akhawatukum, na madada zenu, wa ammatukum, na mashangazi zenu, wa khalatukum, na makhale zenu, wa banatul akhi, na mabinti wa ndugu pia ni haramu kuwaoa, wa banatul ukhti, na mabinti wa dada ni haramu kuwaoa. Sasa kilichopelekea waharamishwe hawa kuwaoa ni jambo gani? Tulieleza kwa urefu wiki iliyopita, tukasema tutakuja kumalizia kilichopelekea hikmatu tahrim ni kitu gani ambacho kwamba kipelekea ukatazwe hawa wenye nasaba kuwaoa ni kitu gani? Wanazuoni wamekuja wakafanyia ufumbuzi kwa nini kukakatazwa sisi kuwaoa wale wanasab. Mmoja akiwa ni Alauddin Al-Kasani katika Al-Badai akaeleza ya kwamba lianna nikaha haulai yufdhi ila qat'i rahimi, kuwaoa hawa ambao kwamba wamezotajwa katika Al-Qur'anul Karim ambao tumeisoma, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Hawa Mungu kutukataza ni kwamba hawa ni watu wa akraba, ni watu wa karibu, ni watu wa nasaba, na tumeambiwa katika unasaba tusiwe ni watu wenye kukata nasaba, bali tumesisitizwa tuunge nini? Kizazi. Hakufai kukatwa kizazi. Kuunga kizazi ni moja kwanza katika kufungulia milango ya riziki, na kukata kizazi ni moja la kupeleka motoni. Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mkata kizazi. Sasa Alauddin katika kueleza ile hikma ambayo kwamba imezopelekea hawa wakatazwe kuolewa isipokuwa wale wanne ambao wametajwa katika sura gani? Suratul Ahzab, kama wakumbuka tuliwataja wiki iliyopita. Ni kwamba utakapowaoa hupelekea watu wakaanza kugombana, kukata kizazi. Na kukata kizazi ni jambo ambalo kwamba la haramu katika dini, Na katika kaida kiusulia, ma yuaddi ila alharami fahuwa haramu, au ma yufdhi ila alharami fahuwa haramu. Lolote ambalo kwamba litakalokupelekea wewe uingie katika msukosuko wa kufanya mambo ya haramu, lile jambo huwa ni haramu kwa sababu imekusababishia wewe uende kwenye nini? Haramu. Wal aksu sahih, ma yuaddi ila alwajibi fahuwa wajib, almufdhi ila alharami fahuwa haramun. Chenye kusukuma na kukupeleka katika uharamu ni haramu nacho. Sasa ulipokuwa kuwaoa hawa ni kwamba patatokea ugomvi katika ndoa zao, na ugomvi ule huenda ukapelekea mukawa ni watu musiotambuana, mukakatana kizazi. Ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawa hili analiwekea saddu dharai kwamba msioane kabisa, ni haramu kabisa, ni haramu kuoana. Hii ndiyo hikma kwa ufupi ambayo wanazuoni wamekuja kutueleza, akiwa mmoja ni Alauddin al-Imam, mmoja katika wanazuoni wa Imamu Hanafi. Kisha tukaeleza wale ambao kwamba wa ummahatukum allati ardha'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, wa mama zenu ambao kwamba wamezowanyonyesha. Tukaeleza manyonyesho ni mangapi, kwa muda gani. Manyonyesho matano kwa muda ambao kwamba ni tofauti tofauti. Yule mtoto anyonye mpaka ashibe, achane nalo, kisha arudi tena anyonye tena, achane nalo kwa muda wa miaka miwili. Imamu Hanafi akaeleza masala haya ni muda wa miezi 30 kama tulivyoeleza. Ama adh-dhahiri, wale adh-dhahiria wale wakasema hata zaidi ya miaka miwili ikipita pia kinyonya huwa ni haramu. Lakini qaulul jumhur, au wanazuoni, kauli yenye nguvu katika kauli ya Imamu Ash-Shafi'i na kauli ya Hanbali ni kwamba wanyonye chini ile ya haulainin kamilainin liman arada an yutimma ar-radhaa, yale manyonyo matano yawe yako chini ya haulain alkamilain liman arada ar-radhaa, kwa sababu mtoto hunyonyeshwa miaka mingapi? Miwili. Baada ya miaka miwili mtoto huachishwa nini? Nyonyo. Na hiyo miaka miwili ni kutaka wewe umfikishe, ikiwa wataka kumkatia kabla ya miaka miwili fahalan wa sahlan, kwa sababu liman arada an yutimma ar-radhaa. Kwa nini? Au hikma, kwa nini huyu mtoto anaponyonya kwa yule mama, mama yule huwa ni haramu kwake kumuoa? Ama huyu mtoto anaponyonya kwa mama, wale wasichana aliowazaa yule mama ni haramu kuwaoa. Tukaeleza kwamba jambo la kunyonyeshwa na mtu mwingine lilikuwako kabla aljahilia na baada alislamu likakubalika. Kabla aljahilia ni jambo ambalo kwamba lilikuwako na baada ya Uislamu pia lilikuwako likakukubalika. Mtume si alinyonyeshwa na watu ambao kwamba sio kwa mamake, Thuwaibatul Aslamia na Halimatu As-Saadia. Sasa tuangalie hikma kabla hatujaeleza na wale wengine ambao kwamba wasiofaa kuolewa, kwa sababu lilitokea swala hapa ikawa wakati umekwisha. Shafahamiana, si ndio? Tukaeleza kwamba inshallah darasa ijayo itaendeleza hili ambalo kwamba liliulizwa. Mmoja katika wanazuoni ambao kwamba aitwa Ariju Sinan. Ariju Sinan asema madaktari wamegundua kwamba maziwa ya mama yako tofauti na maziwa ya adi. Maziwa ya mama yako tofauti na maziwa haya mengine ambayo kwamba unayaona, ikiwa ni nani, ikiwa ni mengele nyundo, si ndio? Nado, si ndio? Nido, sijui. Kuna maziwa kila aina maziwa, ikiwa maziwa ya ngamia, ikiwa ni maziwa ya mbuzi, ikiwa ni maziwa ya ng'ombe, si kila mmoja unyonyesha. Kila mmoja unyonyesha maziwa ya mbuzi, ya ng'ombe, yale uchemshwa, alafu baadaye utiliwa kwenye chupa, mtoto akafanyaje? Akapewa. Sasa katika utafiti wao, yale maziwa ya mama yako tofauti na maziwa mengine yote. Ariju Sinan katika ufumbuzi wake alioeleza, na haya anaeleza, kumbe Bwana Mtume Muhammad miaka hiyo ashaeleza kitambo.
Bwana Mtume Muhammad alikuwa ana maneno ambayo kwamba hueleza, kisha baadaye watu huja kufanya ufumbuzi, lakini kufanya ufumbuzi wao kwamba Muhammad alikataza haya, kumbe zamani aliyokataza sababu ni nini? Sasa Ariju Sinan katika ufumbuzi wake asema yalipogunduliwa au kupimwa yale maziwa ya mama yakapatikaniwa vitembetembe vinasabu katika yale maziwa ya mama, yule mtoto ambaye anaonyonya kwa yale maziwa ya mama huchukua wirathi wa yule mama au ile twaje hizi wenye zake, naam, jiksi zake, si ndio? Huchukuana na yule mama, akawa anarithi tabia za yule mama, hata zile tabia za wale watoto wa mama. Shafahamiana, si ndio? Tabia za wale watoto wake ambao ni wa kiasili hurithi yule mtoto ambaye kwamba aliyekuja kunyonyeshwa na yule mama, bali yule mtoto hurithi zile ambayo kwamba tanawuat ambazo zapatikaniwa katika yale maziwa ya mama hupelekea yule mtoto moja kwa moja automatically aka yule nani mama yake. Wacha kwamba huyu amebeba zile tembe za maziwa ya yule mama mpaka akarithi zile tabia za yule mama, akarithi tabia za wale madada zake ambao kwamba walionyonya kwa yule mama yao. Hata wanazuoni wengine wamekuja wakasema hata yule ambaye kwamba wewe uliambiwa dini imekuruhusu umuoe katika wale watu wanne tuliowataja wale, akwambia si vizuri hata kuwaoa, lakini ingawa Mwenyezi Mungu ameturuhusu kwamba maadamu tumeruhusiwa fa ahlan wa sahlan. Wao madaktari katika ule ufumbuzi wao wasema ya kwamba ukioa wale akraba ulioruhusiwa kuwaoa, kuna maradhi ambayo kwamba hupatikaniwa kwa yule ambaye kwamba atakayezaliwa. Simeruhusika. Baada ya kuruhusika, wamefanya ufumbuzi wao eti kwamba kitoto kitakachozaliwa kwa wale akraba zako ulioruhusiwa na Allah kuwaoa, mfano kijana cha ammi yako, binti ammi yako, mfano binti wa ammati yako, mfano binti ya khale yako, mfano binti ya khalati yako, ni kwamba kuna wirathi ambao wa magonjwa hurithi wa akili, eti tanawuat, magonjwa ya akili na magonjwa ya kiwiliwili. Lakini almuradi Mwenyezi Mungu ameturuhusu fa ahlan wa sahlan, hatuangalii yale ambayo kwamba madaktari wamekuja kutueleza. Mahalu shahid tukiacha hapa ni kwamba mtoto kukatazwa kumnyonya, kumuoa yule ambaye kwamba aliyemnyonya, kwa mzingatio wa madaktari ni kwamba mtoto amerithi yale maumbile ya yule mama na yale maumbile ya madada zake walionyonya kwa yule mama, automatically amekaa kama wale ambao kwamba ni madada zake walionyonya, na yule mama ni kama mamake. Ndio mahali kwa sababu ya kukatazwa kumuoa yule mama aliyekunyonyesha. Na kunyonyesha huharamisha kama vile vinavyoharamisha kwa nasaba. Kunyonyesha, unapomnyonyesha hapa, anaponyonya yule mtoto kwa yule ambaye kwamba alionyonya, ni maana ni haramu kwake yeye kumuoa yule ambaye kwamba yuko karibu na yule ambaye kwamba aliyemnyonyesha. Nadhani hili swala ndio la juzi liloulizwa, yahrumu min ar-radha'i ma yahrum min an-nasab, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni haramu kwa kunyonya kwa yale ambayo kwamba ni haramu katika nasaba. Nasaba kilichoharamishwa kuoa na upande wa kunyonya ni vile vile ambavyo kwamba ni haramu. Ikiwa ni dadake yule mama ambayo kwamba ulionyonya kwake, wewe ulionyonya kwa yule mama na yule dada yake pia ni nani? Ni haramu. Mahalu shahidi ni wapi? Tupata ushahidi kutoka kwa nani? Wakati mmoja aliingia bwana mmoja kwa hadithi ya Sayyidatuna Aisha, kwa Sayyidatuna Aisha baada ya ayatul hijabi kushuka. Aya nini? Ya kuvaa hijab.
Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Aya hii iliposhuka, Sayyidatuna Aisha yuko ndani, akaingia bwana mmoja aitwa Aflah. Huyo Aflah alikuwa ni ndugu yake nani? Abil Qais. Abil Qais ama Abil Qais. Abil Qais alikuwa ni baba wa mama mmoja ambaye kwamba huyo mama wa Abil Qais, baba wa mke mmoja, afwan, baba mume, si baba, mume wa mwanamke mmoja, huyo mwanamke wake au mke wake Sayyidatuna Aisha akanyonya kwake. Bimaana Abil Qais ni babake Aisha kwa nini? Kwa kunyonya. Kwa sababu Aisha alinyonya kwa nani? Kwa mke wake. Na huyo Aflah ni ndugu yake Abil Qais. Iliposhuka aya ya hijab, Aisha ameifungia kwenye nyumba, Aflah akaingia. Alipoingia nyumbani akamsimamisha, akamwambia usiingie hapo hapo, koma. Koma hapo hapo mpaka nenda kamueleze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha akaenda kwa Mtume Muhammad akamueleza, kwa sababu alimwambia la a'dhanu laka hatta as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikupi idhini kuingia mpaka nimuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya nani anasema? Aisha amwambia nani? Aflah, ya kwamba komeka hapo nje, sikupi ruhusa kuingia mpaka niende nikamueleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokwenda kumuuliza akamwambia fa inna Abal Qais laysa huwa alladhi ardha'ani, akamwambia Aflah ataka kuingia. Baada ya kwamba ataka kuingia, yeye hahusiki na kule kunyonya kwangu, kwa sababu alininyonya ni Abal Qais, alioninyonyesha ni mke wa Abal Qais. Mtume akamwambia Aflah si ndugu yake Abul Qais? Aisha akamwambia naam, ni ndugu yake Abul Qais, lakini Abul Qais hakuninyonyesha. Au Abul Qais pia sawa, yaweza kuja, hakuninyonyesha, alioninyonyesha ni mke wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia innahu ammuka falyalij alayki, innahu ammuki, innahu ammuki, naam, falyalij alayki. Aflah ni ammi yako, kwa sababu ni ndugu yake nani? Abil Qais, ndio Abil Qais. Na Abil Qais alikuwa na mke, huyo mke ndio Aisha akafanyaje? Akanyonya. Sasa akamkataza. Alipomkataza Mtume akamwambia mwache aingie, kwa sababu ndugu yake nani? Mume wa mama yako alionyonya. Akamwambia lakini mume pia hakunionyesha, alionyesha ni yule mwanamke. Akamwambia la, huyo ni ami yako, mwache nini? Aingie. Mahalu shahid kwa hii ni hadithi kwamba ilaka ya kunyonya pia huharamisha kama vile inavyoharamisha kwa nini? Kwa nasaba. Sasa Aflah hapa ni ndugu yake Abul Qais, si ndio? Sasa huyu mume wa mama yule aliyemnyonyesha Aisha akawa ni babake Aisha kwa kunyonya, na yule ndugu yake pia ni ami yake Aisha kwa nini? Kwa kunyonya. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ruksa Aisha ya kwamba amruhusu huyu bwana aingie kwa sababu ni nani? Ni ami yako. Sasa mahalu shahid ni kwamba kinyume cha hapo, hata yule khale yako, kama mimi nimenyonya kwa mama, yule mama ana dadake, yule khale yake pia ni nani? Yule dadake ni nani? Ni khale yangu mimi. Imeeleweka, si ndio? Ni khale yangu mimi, mimi sifai kufanyaje? Kumuoa. Ndio baadhi ya wanazuoni katika kutueleza masala haya wakatuambia ya kwamba kunyonya huharamisha zote kama vile inavyoharamisha nasaba, isipokuwa tu kwa mambo mawili. Isipokuwa kwa mambo mawili. Wakaeleza mambo mawili. Wakaeleza hayo mambo mawili.
Ukisoma tafsiri ambayo kwamba ni ya al-mawdhu', tafsiru al-mawdhu', waeleza mambo mawili ambayo kwamba yaliyoharamishwa kwa kunyonya, yaliyokubalika kwa kunyonya. Mambo yote yameharamishwa, mambo mawili ndiyo ambayo yamekubalika kwa njia nini ya kunyonya, waweza kuoa, ni kwamba tahrimu radha'i katahrimi nasabi illa fi mas'alataini, uharamisho wa kunyonya katika masala ya ndoa ni kama uharamisho wa nasaba ila katika masala mawili. Wakasema ihdahuma annahu la yajuzu an yatazawaja ukhta ibnihi minan nasabi, baba hawezi kumuoa dadake mwanae, shafahamiana, si ndio? Dadake mwanae kwa nasaba. Wayajuzu an yatazawaja ukhta ibnihi min arradhaa, yuwaweza kuoa dada ya mwanae kwa kunyonya, yule dada ambaye kwamba amefungamanishwa na mwanae kwa kunyonywa, kwa kunyonya. Imefahamika, mwanae alinyonya mahali pengine, yule mwana ni haramu kumuoa yule dada, lakini baba aweza kumuoa yule nani? Binti. Shafahamiana, ni masala ambayo kwamba kwa nini? Kwa sababu gani? Asema lianna almani'a fi nasabi watuhu li ummiha, chenye kuzawia baba asimoe mtoto ama ukhti andu mtoto wake ni kwamba yeye amemuingilia mama yake, kama itakavyokuja kueleza mbele kwamba yale masala ya nini, warabaikum allati fi hujurikum, shafahamiana, si ndio? Ndicho ambacho kwamba kimetokachaza, kwa sababu wa hadha almaana ghairu mawjudun fi radhaa, maana hii ni haipatikaniwi katika nini? Kunyonya, kwamba yule baba aliharamishiwa dadake mwanae kwa sababu amemuingilia mamake, lakini katika masala ya kunyonya baba hakumuingilia mwanake, ni mwana ameharamishiwa yule dadake kwa sababu amefanyaje? Wamenyonya pamoja. Ama baba faalam wasala. Ni masala ambayo kwamba wanazuoni wamezoeleza. La pili ambalo kwamba walieleza, annahu la yajuzu an yatazawaja umma akhihi, baba hawezi kumuoa mama wa ndugu yake minan nasabi, kwa nasaba. Wayajuzu fi radhaa, lakini aweza kumuoa katika nini? Kunyonya. Sababu gani? Lianna almani'a fi nasabi watul abi iyaha, chenye kukataza katika nasaba ni kwamba baba amelala na mama yake yule ndugu yake nani? Umma akhihi, mama yake nani? Ndugu yake. Lakini katika radhaa ghairu mawjud, hili halikupatikaniwa. Kwa hivyo masala haya mawili ndiyo ambayo kwamba wamekuja kukubaliana wanazuoni, yaweza mtu akamuoa kwa njia hizi, ama njia nyinginezo zozote ambazo kwamba zimezowekwa ni haramun kunyonya, kama vile inavyoharamishwa katika nini? Nasaba. Masala ya kunyonya huharamisha ndoa kama vile inavyoharamishwa kwenye nasaba. Nadhani katika masala haya tumepitia kwa juu juu, tulieleza juzi, yote yameeleweka. Kisha sasa tuje katika masala mengine, atahrimu bilmusahara, kwa ushemeji. Hapa ndipo ilipokuwa leo tuanze atahrimu bilmusahara, afwan, kuharamishwa kuoa kwa nini? Kwa ushemeji. Wanazuoni wamekhtalifiana katika masala haya. Kuna kaida ya kiusulia yasema, kwa sababu Qur'ani, kwanza tusome Qur'ani, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Ndio leo ilikuwa tuanzie hapo. Rabaib, wanazuoni watueleza ni masala ambayo kwamba ya ushemeji, masala ya musahara. Na kuna kaida kwa ufupi tukimaeleza masala haya ni kwamba al-iqdu ala al-binti, al-iqdu ala al-binti yahrumu ala al-ummahat, wad-dukhul ala al-ummahat Yahrumu ala albanat au yahrumu albanat, kufunga ndoa au kumuoa binti, mujarradi wa kumuoa ni haramu kumuoa mama, na kumuoa mama si haramu kumuoa binti mpaka yule mama ufanyaje? Umuingilie, kwa sababu aya sema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Kaida hii inasema al-iqdu ala albinti au al-aqdu ala albinti, kumfunga ndoa msichana, mujarrad wa kufunga ndoa yahrumu ala al-ummahat, ni haramu kumuoa nani? Mama. Kivipi? Umefunga ndoa kwa msichana kisha ukatamani, wacha nimuoe mama yake, akamwacha msichana akaenda akamuoa mama. Moja kwa moja kule kumfunga ndoa mama msichana imepelekea kwamba mama ni nini? Ni haramu. Lakini unapofunga ndoa kwa mama ni mpaka uingilie ndio mwana huwa ni nini? Haramu. Imeeleweka tofauti yake? Kuoa msichana si mama na msichana wake. Kumuoa msichana kabla ya mama kisha ukamwacha msichana ukamtamani mama, kule kumuoa msichana moja kwa moja imepelekea kwamba ni haramu hata ukamwacha yule msichana kumuoa nani? Mama, hata kama hujamuingilia. Ama kumuoa mama ni mpaka umwingilie ndio msichana wake atakuwa ni nini? Haramu. Bimaana ukimuoa mama kisha baada ya wakati ukamuona mwana ni mzuri, binti ni mzuri, ukaamua umwache mama, dini ya kuruhusu enda kwa mwe nani? Msichana. Lakini utakapokuwa umemuingilia mama, ni maana moja kwa moja pale msichana amefanyaje? Ameharamishwa. Haya ni madhhab ya Imamu Shafi na Hanbali. Imamu Shafi na Hanbali. Ama madhhab ya Imamu Malik na Hanafi, wao pia wana kaida yao, na kaida hii ni kwa Maliki, ya Kimaliki, asema al-iqdu ala albanati, al-iqdu ala albanat, kufunga ndoa na mabinti, kufunga ndoa na nani? Na binti, yahrumu al-ummahat, ni haramu kwa nani? Kwa mama. Wataladhudhu bil ummahati yahrumu albanat, si masala ya kuingilia taladhudh, kuelewa. Wadukhuli na taladhudh ni maana mambo mawili tofauti. Taladhudh wenyewe hukueleza ni ufunge mlango, yule mama yuko pale, hawa wa huku si wamesema mpaka umwingilie, na Qur'ani ndivyo waliosema, kaulu sahihi na kaulu rajihi, allati dakhaltum bihinna, mpaka mufanyeje? Muingilie wale mama, ndio wale warabaibukum allati fi hujurikum, ni haramu kuwaoa. Yameeleweka jamaa? Yaeleweka? Yani binti ambaye kwamba yuko kwako, umemuoa mama yake, yule mama unapomuoa ukimwingilia yule binti automatically kwa kumwingilia mamake, kwa madhhabu Shafi na Hanbali na wanazuoni wengine, binti ni nini? Ni haramu, kwa kuwa umemuoa mama ukamwingilia nani? Bimaana ukamuoa mama kisha usimwingilie ukamwacha kwa kuwa umemwona binti yake ni mzuri, ni halali kwenda kumuoa nani? Binti. Ama ukimuoa binti, ukishamuoa basi mama shakuwa nini? Haramu. Mama mpaka umwingilie, lakini binti. Madhhabu ya Maliki wana kaida yao, sema al-iqdu ala albanati, kumuoa binti yahrumu al-ummahat. Moja kwa moja hapo wameafikiana na jumhurul ulama kwamba ni haramu kwa mama kwenda kumuoa maadamu umemuoa nani? Binti yake. Lakini kwa upande wa pili, kumuoa mama mpaka uwe na taladhudh. Taladhudh yao ni vipi? Ni kwamba ufunge mlango, yule mama umuone mwili wake, umpende kwa matamanio, hata kama hukumuingilia. Taladhudh yao walioeleza, baada umeka faragha ni taladhudh kwa wao, kumwangalia mwili wake ni taladhudh kwa wao. Almuhimu ile ala yako iwe imefanyaje, imekwenda jampa kidogo, labda eleweka, ala yako imehisi kidogo, tayari hapa waambiwa ni taladhudh, na moja kwa moja imepelekea kwamba msichana ni nini?
Ni haramu kumuoa maadamu umemuona mamake. Tukirudi katika kaulu rajih, kaulu rajih ni aliyosimama Imamuna Shafi, kwa sababu Qur'ani ndiyo ambayo imeeleza. Imeeleza vipi? Warabaibukum allati wa ummahatukum wa ummahatu nisaikum warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, wale wa mama mutakapowaingilia, kuingilia kwao tu tayari binti amefanyaje? Ni haramu. Ndio kauli raji. Kwa nini iwe hivi kwa msichana? Mujarradi wa kuolewa huwa mama yake ni haramu kumuoa, na mama mpaka umwingilie ndio binti wa ni nini? Haramu kumuoa. Kwa nini? Hikma iko wapi? Wanazuoni wamekuja kueleza baina mama na msichana, mwenye wivu sana ni msichana. Mwenye wivu sana ni msichana. Mama aweza kufanya tanazul kwa mwanaye, lakini msichana hawezi kufanya tanazul kwa mamake. Na hata wewe mwenyewe pia waelewa, unapomuoa mama na msichana mdogo ni wapi ambapo kwamba hata Mtume alituambia ala tazawajta bikra, humuoi nani bikra, ukacheza na yeye na yeye akacheza na wewe. Shafahamiana, mambo yao katika ndoa ni tofauti, ingawa mke mkubwa aweza kupikia vizuri kushinda nani yule msichana, lakini katika masala ya ubiniadamu yule msichana ana wivu kuliko nani? Mama. Mama ni tofauti, aweza kufanya tanazul kwa haki ya mtoto wake, asema mwache mwanangu olewe. Shafahamiana? Ndio maana ukaambiwa dakhaltu, ukiingilia kwamba tayari ni haramu, kwa sababu ushaonja ua, ushaonja tunda, ushaonja nyama yake, asali yake. Sasa wataka kula huku na huku, haiwezekani kwamba kule kula asali ya mama tayari ya mwana ni haramu. Lakini ikiwa hujakula asali ya mama, mwana ni halali, waweza kumwacha mama ukaenda kwa nani? Kwa msichana. Lakini msichana huli asali yake, ile kuoa kwake tu ukimwacha tayari ni balaa. Mamangu huyu amenipokonya mke, amenipokonya mume, mamangu ni kadhaa, kwa sababu ile hali yake wanazuoni wanaeleza ni tofauti na nani? Na yule mama. Ndio wakaeleza ndio sababu ya kupelekea mambo haya yawe tofauti baina ya binti na mama. Mama ni kumuoa, ukimwacha waweza kumuoa mwanake kabla hujamwingilia mama, lakini mwana ukimwoa bila ya kumwingilia tayari umepelekea vurugu utakapomwacha kwenda kumuoa nani? Mamake. Ndio hikma yafanyaje? Na wameeleza masala mengi, lakini kihakika kwa masala ya kina Hanafi ndio Imamu Tahawi asema kuonyesha kwamba taladhudh ni yale masala ya kumpiga busu, masala ya kuangalia mwili wake, masala ya kukaa naye faragha, ndiyo masala nini ya ataladhudh. Akasema Imamu Tahawi ijma'u salaf, ijma'u as-salaf fi anna at-taqbila wal-lams 'an ash-shahwa yujibu hurmatu al-musahara. Imamu Tahawi ni mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya nani? Ya Hanafi. Asema salaf wameafikiana, wamfanyia ijma'i ya kwamba unapomuoa yule mama kisha ukakaa naye faragha, ama ukampiga busu, ama ukamuona mwili wake, hili tayari kwa njia ya shahwa hupelekea akafanywa haramu yule ambaye ni mwanaye. Na Qur'ani imesema fi hujurikum. Hapa masala ya fi hujurikum ni yule ambaye yuko karibu na nyinyi. Je, akiwa mbali, hayuko karibu na wewe ambaye kwamba uliomuoa mamake, wote ni wamoja. Imeletwa kwa karibu kwamba yule ambaye kwamba ukaa na wewe ni kwamba mimi naweza kumtamani haraka, kwamba namuona kila wakati, kwa sababu kile kitu kiona kila wakati ndio kupelekea nini? Kupelekea shawa. Hata Saidina Yusuf ule Zulekha si alimpenda kwamba kwa kuwa yuamuona kila nini, kila wakati, si ndio? Akiwa mbali kidogo ni nini, lakini kule kukaa naye kila mbali. Hata Zulekha mwenyewe alipoulizwa mbona umempenda Yusuf, asema kwa nini simpende mtoto mzuri kila wakati namuona yuko karibu na mimi kila wakati. Moja katika sababu aliyoieleza, kila wakati yuko na mimi.
Akikaa mimi nakaa kitandani, amekaa kwenye kiti, amekaa kani, mpaka ikanipelekea na shetani akafanyaje? Sasa fi hujurikum imepelekea kwamba wale ambao kwamba walioko karibu na nyinyi, si maana aliyoko mbali ni halali. Maadamu ni mwana wa mama uliyemuoa, basi maadamu umemuoa mamake na umemuingilia, qudhiya al-amr. Qudhiya al-amr, kwamba huwezi muoa mwana kama yule kwa kuwa wewe mfanyaje, umemuingilia mama yake. Hii ndio hali ambayo kwamba Al-Qur'ani inavyotueleza kwamba allati fi hujurikum, kwamba ni aglab anna binta almar'a ta'ishu ma ummiha fi baiti zawji ummiha, kwamba aglabia kwanza yule binti huishi na mama yake katika nyumba ya nani? Ya mama yake. Ndio Qur'ani ikatumia maneno haya. Imefanywa qaid. Kaidi hii si kwamba yule wa mbali hayumo ndani, la, yumo ndani pia, kwa sababu maadamu ni mtoto amezaliwa na nani? Na yule mama. La kwanza. Kisha ikaja nyingine baada ya hapo, wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Wa halailu, halail ni wale watoto ambao mumewazaa kutoka kwenye migongo yenu, mabinti zenu. Ni mabinti zenu, ni haramu pia kufanyaje? Kuwaoa. Kwa sababu hapa imefanywa takhsis bil auladi alladhina min al-aslab liyakhruja anhu kullu man kanat al-araba tabannahu. Kwa sababu ya kueleza hili wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, ni kwa kufahamisha umma kila yule ambaye kwamba aliyofanyiwa tabanni ni halali kumuoa. Tabanni ni halali kumuoa. Kwa sababu kuna itikadi zamani walikuwa wachukulia mtu akifanyiwa tabanni ni mwanaye, hufai kumuoa. Hata yule mwana tumeambiwa ukimuoa, akimuoa msichana kwamba wewe baba hufai kwenda kumuoa. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomfanyia tabani nani? Zaid ibn Harith, kama mwakumbuka, akamuozesha nani? Zainab binti Jahsh, ndio aliolewa Zainab binti Jahsh. Na Zainab binti Jahsh alikuwa amekataa kuolewa na Zaid bin Harith. Alipokwenda kuposwa alikataa, na hata ndugu yake Zainab binti Jahsh alimkataa Zaid ibn Harith. Na Zaid ibn Harith ni mmoja ambaye kwamba Mtume alimfanyia tabani, Zaid ibni arithuhu yarithuni wa arithuhu, kama mwakumbuka, ninamrithi na yeye ata nini? Atanirithi. Na ilikuja baada ya baba yake na ammi yake Zaid kupata habari ya kwamba mwanao yuko wapi, mwana wao yuko wapi? Makka. Walipokuja kumtafuta mwana na wakapata yuko kwa Muhammad, na walipokuja kwa Mtume Muhammad, Mtume akamuuliza Zaid, wawajua hawa? Zaid akasema najua, huyu ni ammi yangu na huyu ni nani? Ni baba yangu. Akamwambia naam, sasa hawa wamekuja kukuchukua, sasa ni mimi na wao, chagua yule ambaye unayemtaka, chagua yule ambaye unamtaka. Zaid akasema siwezi kufanyia badali wewe kwa mtu mwingine. Na wakati huo Mtume hajatumilizwa, wakati huo Mtume hajatumilizwa. Akawa Zaid awaambia wazazi wake, mimi namchagua Muhammad, siwezi wafuata nyinyi. Ndio wababa wakamwambia Zaidi, wachagua utumwa kuliko huria, wamchagua Muhammad kwa kuwa amekuweka kama mtumwa, sisi tumekuja kuchukua kwa sababu ni mwana wetu, tutakupa nini? Huria. Akawaambia wazazi wake, yale ambayo kwamba ninayoyapata kwa Muhammad sidhani kwamba nitapata kwengine. Ndio pale pale Bwana Mtume Muhammad akawashuhudishia watu wote, akasema Zaidun minni ibni yarithuni wa arithuhu, Zaidi ni mwanangu, atanirithi na mimi nitafanyaje? Nitamrithi. Sasa ikaja suala la kuoa. Suala la kuoa lilipokuja, akawa Zaidi ampenda nani? Zainab binti Jahsh. Na Zainab ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akaposwa Zainab. Zainab akakataa na ndugu yake akakataa. Kukataa kwao ni kupi? Tutaolewa vipi na kijakazi? Tutaolewa vipi na kijakazi? Lakini ikawa ni amri imetoka kwa Allah Jalla Jalalu kwamba mu'min wa kiume na wa kike anapohukumu Allah jambo lao, ma kana lahumul khiyara min amrihim. Mungu ameamua na amehukumu na Mtume amehukumu kwamba Zaid amuoe nani? Zainab binti Jahsh. Baada ya kuhukumiwa hivyo, wakakubali kwamba ni amri ya Mungu, ni amri ya Mtume, Na ilipokaa kukaa, lakini akawa yule mwanamke, na kaida wanawake wote, kaida ya wanawake wote, hata wakiwakubali wakiozeshwa nyumbani, wana zile zao, ile tabia zao ziko pale pale, wote wanawake ndio walivyo, ile kasoro iko pale pale. Hata wewe ulipoozeshwa na familia yako bila ya kupenda, ukienda kule nyumbani yule mwanamke akwambia mimi mwenyewe sikupenda, ni mzazi wangu tu, ni mzazi wangu, hukupa maneno ya kuvunja mifupa. Ni kaida yao. Mwanamke umfanye lolote atakalomfanya, lakini hakosi ile tabia zao alizo, umlishe, umveshe, lakini tatoka siku atakwambia ulinipa nini wewe, ulivesha lini wewe? Umwangulie mwezi haswa, umletie pale, umweke chini, lakini itafika wakati unipa lini? Na Mtume asema mwanamke huyo haonji pepo. Yule mwanamke ambaye kwamba anakataa fadhila za mume wake alizomfanyia wakati linapokuja suala la ugomvi, kwa sababu mwanamke katika ugomvi, hata Mungu asema amman yunashau fil khilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Hili pambo limeruhusiwa kwa yule ambaye kwamba fil khisami ghairu mubin, katika utesi yeye hana ukweli, yuaruka hapa mara kule mara kule, ya zamani atayatoa atayaleta karibu. Wewe ukafikiria kwamba yamemalizika zamani. Kama wazazi wangu hao mlioko mbele ambao kwa mmetoka na nywele nyeupe nyote, mna wake zenu, lakini jaribu litokee ugomvi, lile miaka ya mwanzo mliooa yataletwa pale mezani. Yataletwa wapi? Mezani. Ulifanya nini wewe mwaka ule uliponioa, mwaka uliofuatia ulifanyia kadhaa? Hawasahau Sheikh, hawasahau. Na ni haraka kukataa fadhila za yule mume ambaye kwamba aliyomfanyia. Ndio yule Zainab binti Jahsh, na baada ya kwamba Mungu ameamrisha aolewe na Zaid bin Harith, na Mtume ameamrisha, akawa yuamkajeli. Ni vile tu nimeletwa amri ya Mungu tu na Mtume, lakini wewe yani mpaka Zaid akatoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, yale ninayopata nyumbani yamenifika shingoni, nazama mimi sasa. Mtume akamwambia tulia, vumilia. Na kawa imeletwa habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Zaid atamwacha mke, na akimwacha wewe fanyaje? Muoe. Alipokuja akamwambia Rasulullah, nimeamua kumwacha mimi, nimeamua kumwacha. Mtume akamwambia amsika alaika zawjak wattaqillah, si ndio? Kana mke wako muogope Mwenyezi Mungu. Ndio Allah jalla jalalu akamwambia Mtume Muhammad, muoe, zawajnaka likai la yakuna ala almu'minina harajun, si ndio? Kwamba tukamuozesha Zaidi, wewe waficha ya kwamba humuoi, kwamba ombea Zaidi tumshike, si tutadhihirisha tu kwamba. Na ndio maana Mtume alipomuoa baada ya Zaidi kumwacha, jamaa akaanza kusema Muhammad amemuoa mke wa nani? Wa mwanae. Muhammad amemuoa mke wa mwanae. Sasa hii wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum imekuja kufanyia taklidi ya kwamba wale ambao kwamba ni watabani mwaweza kuwaoa, wacha kwamba ni mtoto wako uliomfanyia tabani kuoa mwingine, akimwacha wewe kaenda kumuoa. La, hata yule ambaye kwamba uliomfanyia tabani si mwanao. Tabani mwajua, si ndio? Kumchukua mtoto ukafanya, yatoaje kizungu? Adopt, si ndio? Adoption, si ndio? Naam. Yaani kumchukua mtoto kwa mayatima ukamleta huyu nani? Mwanangu. Yule ufaa kufanyaje? Kumoa. Ndipo anza kulisemu kumsema Mtume, Mwenyezi Mungu akaleta ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Mwenyezi Mungu akavua ya kwamba nyinyi mwamsema Muhammad amemuoa mke wa mwanae, sijui amemuoa kadhaa. Muhammad makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sasa hii wa halailu abnaikum ndio imetupeleka huko kwamba waharamu ni wale ambao kwamba uliowazaa wewe, lakini wale watabani ni ruhusa kunini? Kuwaoa. Ndio Qur'ani inavyotueleza, alladhina min aslabikum, mliowatoa kwenye mgongo wenu, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Sasa hapa imekuja kifungu cha pili, wale mawani uzawaj ambao kwamba wa muakkata, kinapoondoka lile jambo ambalo kwamba liokufanya wewe usiwaoe, utawaoa. Kwamba kuna watu hufai kuwaoa kwa wakati, kisha zile vile visababu ambavyo kwamba viliokupelekea wewe usiwaoe vikiondoka, Unawaoa. Mfano, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, kuwakusanya madada wawili isipokuwa wa zamani ndio wameruhusiwa, waliruhusiwa na baada ya hapo ikawa nini, kaharamishwa. Zamani walikuwa wakioa mtu akioa madada wawili kama Nabii Allah Yaqub alimuoa Rahil mamake Yusuf na Laya dadake mkubwa. Rahila akafa, Yusuf akalelewa na nani? Na Laya. Madada wawili. Zamani walikuwa ni watu waruhusiwa kuwaoa madada wawili, lakini Uislamu ukaja ukaondosha mila hizi kwamba unapokaa na dada ukamwoa dada hufai kumuongeza nani wa pili, ni umuache wa kwanza amalize eda ndio ufae kwa nini ukamuoe yule ambaye kwamba ni wa pili, ikiwa ataridhia. Ama afe uende ukafanyaje, ukamuoe. Si Sayyidina Uthman alioa watoto wa Mtume Muhammad wawili, si ndio? Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma kasala, faifai kuwakusanya madada wawili, ni uoe mmoja umuache akae eda, akimaliza uende ukamuoe dada wa pili. Shafahamiana? Ama afe akifa ndio umuoe nini? Sayyidina Uthman ndivyo alivyofanya, si ndio? Nani? Ruqayya na Umm Kulthum, ama ni Ruqayya alimuoa kisha akamuoa pili wa Bwana Mtume Muhammad, ndio akaitwa Dhunnurain. Dhunnurain kwamba mwenye nuru mbili alioa nani? Watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza. La pili ni kwamba huwezi kukusanya amma na binti. Amma shangazi. Shangazi huwezi kusanya. Mimi naenda kumuoa shangazi kisha nimuoe binti yake ile nani, shangazi, ambaye kwamba aliozaliwa na ndugu yake wa kiume. Imeeleweka sana nadhani. Yaani binti wangu kisha fulani aje amuoe binti yangu, mtoto wangu fulani amuoe yule binti yangu, kisha baada ya hapo aende akamuoe na dadangu, ambaye dadangu atakuwa ni shangazi yake yule nani, binti. Ufai kuchanganya mahali pamoja. Au uchanganye binti na nani, na khale yake. Khale ni upande wa mama, si ndio? Hufai. Wala sughra ala al-kubra wala al-kubra ala sughra. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kukusanya amma na binti wala binti na nani, ni uache mmoja, baada ya kuacha kisha alafu ndio akaeda, ukimaliza uwe nani. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inavyoeleza Al-Qur'anul Karim, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, usikusanye binti na binti madada, au kakusanya dada na ammi shangazi, au dada na nani na khale. Ni uoe mmoja umwache umuongeze uchukue mwingine. Ni masala marefu yameelezwa na wanazuoni. Inna Allaha kana ghafuran rahima. Tumeeleza kwa ufupi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye ruhuma zilizo nyingi. Kwa hivyo aya hii ni moja, na walmuhsanatu ni atfi ya hurrimat alaykum ummahatukum, lakini naona kuanza kuadhiniwa, si ndio? Tutasoma dakika 10 hapa ama dakika 5 ndio wakati wa kuadhiniwa. Inshallah khair. Ambayo kwamba yamekusanywa na aya hii, na moja kaida ambayo kwamba ipo katika masala ya ushemeji, wenyewe wasema kullu nisa'u sihri halalun lirrajuli illa arba, mashemeji wote ni halali kwako wewe isipokuwa watu wanne ndio, kwa ufupi, watu wanne ndio haramu. Zaujatu abih, mke wa baba yako ni haramu. Wa ummu zaujatihi, na mama ya mke wako ni haramu kumwoa. Wa bintu zaujatihi, na binti ya mke wako ni haramu kumwoa. Allati dakhala biha, kama tulivyozi, allati dakhaltum bihinna, shafahamiana. Wa zawjatu ibnihi, na mke wa mwanao ni haramu kumwoa. Hawa ndio haramu. Tena mashemeji wote moja kwa moja, kwa kaida fupi, yani kwa ufupi, kaida fupi, hawa ndio haramu, tena waliobakia wote ni halali. Almuhimu, mwisho tumeeleza kukusanya mandugu ni haramu. Hata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Iliyo katika Tirmidhi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tunkaha almar'atu ala ammatiha au alammatu ala ibnati akhiha au almar'atu ala khalatiha au alkhalatu ala binti ukhtiha wala tunkahu as-sughra ala al-kubra wala al-kubra ala as-sughra. Ndio wanazuoni wakasema kina Shabi, kullu imra'atayn idha ju'ilat mawdi'a ihdahuma dhakaran lam yujzi lahu an yatazawwaja al-ukhra faljam'u bainahuma batilun. Faqila lahu amman hadha qala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuwakusanya mahali pamoja wale tulioeleza nikaha itakuwa ni nini? Ni batil, na utakapowaingilia wote wote itakuwa ni haramu kwako wewe, kama wanazuoni masala wameeleza kwa ufupi. Almuhimu haya, inna Allaha kana ghafurur rahima, hii wal muhsanat iacha wiki ijayo inshallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.